Tokea liko Collins Shitiabai, ambapo nikiangalia kwa mbali naona kuna bodaboda ile moja ambayo imebeba abiria, inaonekana kwamba wao ndio wana kilio cha haki, wataka waruhusiwe. Hawajaruhusiwa, wako tayari kazini, wakiruhusiwa itakuwaje? Tufahamishe Collins Shitiabai.
Serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa ilipiga marufuku shughuli za bodaboda hapa katika mji wa Kitale na viunga vyake. Hii ilikuwa mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba mji wa Kitale watu hawasongomani, lakini wanabodaboda wanasema hatua hiyo huenda inawanyima unga, kwani wateja wao wanalazimika kuwalipa mshahara nusu ama ile ada nusu. Wanasema kutoka kwa mfano pale ambapo mimi natoka katika eneo la Kibomet ni shilingi 50, na wanapofika hapa katikati ya safari hiyo wanalazimika kulipwa shilingi 25 kutokana na abiria wanasema hawajafika mahali wanakoenda. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inawaita katika mkutano ndiposa waanze kujadiliana ni jinsi ipi wataweza kuruhusiwa kuingia katika mji wa Kitale na pia kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kuhusiana na mikakati iliyowekwa ya kukabiliana na janga la COVID-19. Hapo awali nilikuwa nimezungumza nao na walikuwa na haya ya kusema.
Kama tuseme hasa ni kukaa kando, yani mtu usikae pamoja kando, ukae mbali na mwingine. Kama ni hiyo serikali inasema tunaweza fata tufanye hivyo, na kila mtu avalie mask, hiyo tunaweza fata na tunafanya, kuliko tukimbishwe kama wezi. Tunakimbishwa hata hujui unatorokea nini. Ukikutana hivi hata unaweza kutana na gari bahati mbaya ikukanyage na itakuwa umeacha familia yako imeangamia.
Sisi kama wana bodaboda tumefuata sahi sheria, tunasimama, tuna keep distance, tunabeba customer moja. Sisi bado hawatuelewi sisi kama vijana. Sisi sasa vijana sasa tukikaa nyumbani hakuna kitu tutamanga sisi. Tutakula nini sasa sisi? Si machopa tumeandikwa, watu wengi tuko na chopa za loan, tumechukua loan kwa watu, si kwa ofisi ya serikali sisi hatujachukua pesa huko.
Sisi tunabeba customer mmoja tu, hatuwezi beba wawili. Tukibeba wawili watatufukuza sana. Tunabeba customer mmoja tu, tunatosha naye.
Tungeomba kama sisi wana bodaboda, hii ugonjwa tuseme ni yetu, ni jukumu letu kujichunga, na sasa inabidi tusisimame na tusisanyane. Kama tungeomba turuhusiwe tuingie town, lakini tusisimame, tushukishe mteja na tutoke.
Ni kilio cha wanabodaboda Rashid, kama ulivyowasikia, wanasema kwamba iwapo serikali itaitisha mkutano nao waweze kujadiliana jinsi ya kuwaruhusu kuingia katika mji wa Kitale na kuwashukisha abiria kabla ya kuondoka. Lakini maafisa wa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa wanasema iwapo watawaruhusu wanabodaboda, basi huenda watakuwa na kiuka amri ya kutoingiza watu wengi katika mji wa Kitale na mji wa Kitale kuwa na msongamano. Kwa mfano, hapa nyuma yangu nimekuwa nikiona baadhi ya wanabodaboda wameruhusiwa ndio kuingia katika mji wa Kitale, lakini wanapiga kambi katika maeneo hayo. Sasa inakuwa vigumu serikali kuweza kukabiliana na hali hii, na pia serikali kukuja kuambia tunaruhusu muingie katika mji wa Kitale, mshukishe watu na muondoke. Pia baadhi ya wanabodaboda wamekuwa watundu na wamekuwa wakaidi kusikiza hatua ambazo serikali zimeweka ili kukabiliana na maambukizi ya maradhi ya korona katika eneo hili, lakini wengi wanasema wako tayari kushirikiana na vyombo vya madola hapa katika mji wa Kitale kuhakikisha kwamba wanaweka ile hatua iliyowekwa social distance, na pia wanavaa maski na wanabeba abiria mmoja, ndiposa maambukizi haya yasiweze kutokezea hapa katika mji wa Kitale. Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha inawaita katika mkutano ndiposa wasiendelee kupata hasara kutokana na abiria kuwalipa pesa kidogo ikilinganishwa na mahali ambapo wametoa abiria na kuwapeleka. Kutoka kwangu tunaendelea kufuatilia swala hili. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai. Naona bodaboda ndio hizo zinapita, maafisa wa usalama pia wanaendelea kushika doria katika maeneo hayo. Tutasubiri tuangalie kama kilio chao kitasikika na wataruhusiwa kufanya shughuli, lakini kwa hivi sasa jinsi ambavyo hali ilivyo itabidi wavumilie, maanake itakuwa ngumu sana kuruhusiwa kuingia mijini, ila hali serikali iko mbioni ya kitaifa na zile za kaunti kupambana na kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya COVID-19.